Dozen Selection.
One Love Concert ni tamasha ambalo linahusisha kutengeneza faraja kama lilivyo neno lenyewe love, mapenzi. Ni kuona kwa kiasi gani kwa pamoja tunaweza kushirikiana kutengeneza faraja kwa kila mtu, kwa kila kundi, especially makundi ambayo kwa namna moja ama nyingine yanahitaji kupata faraja zetu sisi ambao tuna wafadhali, at least tuna wazazi, at least tuna miguu, tuna mikono, tuna macho, tunatembea, at least tunapata riziki zetu kwa kirahisi, ingawa sio sana, lakini tunapata riziki. Kwa hiyo lengo ni kulenga hayo makundi ambayo yanapata hivyo vitu kwa wakati mgumu au wanapitia huo wakati mgumu. So kupitia birthday yangu, nilikuwa nasherehekea birthday yangu last week saa 15 March. So nikasema kwamba familia yangu walikuwa wamepanga kitu cha kufanya na mimi pale nyumbani kidogo na marafiki, ndugu wa jirani. Lakini binafsi nikasema basi ningependa kutumia nafasi hii kutengeneza faraja, kuburudika na hayo makundi ya husika ambayo nimeyataja hapo mwanzo. Hiyo ndio idea. So tukasema tutafute sehemu ambayo itatuaccommodate. Hatuwezi kufanya kwa wote, hatuwezi kumaliza wote, uwezo huo hatuna. Endapo Mwenyezi Mungu atujalia, inshallah siku za mbeleni tutapata riziki zaidi, basi tutakuwa tunafanya na idadi kubwa zaidi. So kwa sasa hivi tukaanza hapa Mlimani City, nadhani ita capacity ni kama 1000 if I'm not mistaken, nadhani management ndio wanakuwa na organize. So yeah, kuanzia hapo unajua tumeomba watu na lengo ni kuwatengenezea faraja, sio kuwaamrisha. Wamama wajane, watoto yatima wanaishi katika mazingira magumu, wanaishi mbali sana. Of course tumeorganize usafiri wa kwenda kuwachukua na kuwarudisha, lakini sasa huwezi kumshurutisha mtu, huwezi kwa sababu unamtengenezea faraja, unataka kumfariji, basi useme lazima ufike saa 4 asubuhi. No, hapana. So tuliomba tukatoa nafasi kila mtu akafika kwa wakati wake, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amejitahidi kuwahi na sisi pia tumejitahidi kuwahi. So muda uliofika tukasema kwa kuwa tumekuja kuburudika, basi anza kwanza kupata chakula cha mchana, basi tumepata chakula cha mchana. Sasa hivi nadhani kila kitu kwa nasikia muziki ndani hivyo, shamra shamra zimeanza, basi na mimi nitajoin kuburudika nao. So tutajitahidi kwa uwezo wetu, nyimbo ambazo tutafanikiwa kuziperform ndo hizo hizo ambazo binafsi mimi nashukuru, kama ulivyosema, ni kitu ambacho nimewahi kupata wazo la kukumbusha kati ya watu ambao wamewahi kukumbusha. Of course zina maana kubwa sana, naamini kuna watu wengi zitaenda kuwasaidia, kuinspire, kuongezea speed, ikiwemo mimi pia. Na kama umeliona jina langu basi ujue 100% tashiriki. Kila mtu ana haki yake ya kusema anachojisikia, kwa sababu hata tuzo zingine ambazo unaweza ukasema kwamba labda ni bora zaidi kuliko tuzo za nyumbani zinalalamikiwa siku zote, zimekuwa zikilalamikiwa. Mfano tumejionea mfano mdogo mwaka jana tuzo za Afrima walimweka Marioo, my brother Omari, kwamba best upcoming artist. So kwenye tuzo hujua wanaangalia vitu vyao ambao wenyewe wanavijua. Kwa hiyo so mimi nadhani nipongeze serikali, lakini pia nishukuru serikali nzima kwa kuangalia kwa namna moja ama nyingine kwamba wanawezaje kupanua wigo wa muziki na kuona kilio ni kipi. Mama ana mwaka mmoja tu, lakini umeona kabisa jinsi gani anavyojitahidi kutatua vitu ambavyo labda imekuwa ni vilio kwa muda mwingi, vimekuwa vikisimamisha baadhi ya vitu au kufifiza ndoto za watu wengi. Amekuwa akifanya kazi, tumepata mirabaha juzi, leo tuna tuzo zimezinduliwa na of course zinaenda kutolewa. So unaona kabisa kwamba kiasi gani ana dedicate muda wake na kuyatatua mambo ambayo kuna moja ama nyingine amekuwa akipigiwa kelele kwa kila siku. Na mimi nimuombe, tunaiombe serikali nzima, kila kitu kina changamoto. So wasikate tamaa, watuvumilie pia sisi wasanii, waseme kwamba wasanii wenyewe kumbe tunafanya hivi nao wanatudisappoint. Watuvumilie kwa sababu sisi ni binadamu tu. Na mimi naamini serikali iko strong sana, haiwezi kuyumbishwa na maneno ya watu, labda huyu anazungumza hivi, huyu anaweka mtazamo, kwa sababu sisi ni serikali ndio kama walezi wetu, wazazi wetu. Kwa hiyo watoto mkiwa mnazungumza, wazazi huwa wanaangalia kipi sahihi na kufanya. Haijalishi kwamba mtoto atakipenda au kuchukia. Ila mama ni kati ya mama zangu ambao nazungumza nao mara kwa mara, na I'm trying my best no matter how busy I am, lakini nachukua muda ule wa kusalimiana, kumjulia, kumtakia hali, na of course amekuwa akinijulisha vitu tofauti tofauti vya kifamilia ambavyo vinampendeza Mungu, kama kufanya ibada, na kama hivyo ulivyoona juzi kulikuwa ni siku rasmi ya kukumbuka maisha ya hayati. Mimi ni kati ya vijana wengi sana ambao hayati aliwagusa kwa namna moja ama nyingine, na siku zote nitaendelea kufurahia na kusherehekea maisha yake, kwa sababu na mimi ni kati ya viongozi ambao waliaminika na nchi nzima kukabidhiwa jukumu la kuiongoza Tanzania miaka 5, lakini pia akaongezwa na miaka mingine. Kwa bahati mbaya Kufanikiwa kumaliza kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akamchukua. Ule mguso ambao amenigusa unanifanya mpaka leo nitambue na niheshimu uwepo wake. Haijalishi kwamba yuko mzima au hatuko naye tena. Wote walikuwepo. Kwa unaona kabisa ule upendo na ushikamano ambao umeundwa na babu zetu tangu siku nyingi unaendelea kudumu. So I'm very proud to be Tanzanian. I'm very proud to be mtoto wa Nyerere.